Jambo jambo, Kiama 001 here, Miracle ni Kiama. I am a Kikuyu, born and raised in Nyandarua, and I'm not afraid to say what Governor Mutahi Kahiga said ilikuwa ya kupotosha. In his caliber of a leader, those are not sentiments that should come out from a mouth of a governor representing the people of Nyeri. I'm feeling ashamed on his behalf, na kuna apology ameweza kupatiana saa hii. If you feel that message that governor is saying, hiyo si apology anapeana. In fact, huyo mzee bado anazidi kupiga kifua. That's not an apology. Hiyo si apology. No. No, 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 no. Kuna watu Mount Kenya wamekuwa wakitubeba ujinga sana. Na wakisema wao ni viongozi na ati wanaongoza kwa niaba yetu. Na ni wasemaji wa Wakikuyu. Juzi tulikuwa tunasema kwa hizo milioni 7 Gachagua anasema ako nayo, toa yangu hapo. I still remind to tell you, kwa watu wanasema wanaongoza, mimi msinihesabu hapo. Na mtatupiganisha sisi Wakikuyu na kabila zingine. Hao kabila pia ama hiyo area zenye hao watu wako, they are also entitled to development just as we do. So that apology to me, hiyo bado haijatosha unga. Mimi ni Mkikuyu bado, lakini hapana, no tuirane ma, tuambiane ukweli. Hiyo apology hiyo ni kifua napiga. And I urge the people of Nyeri and the whole republic, msikubali hiyo apology. He can do better. Anaweza fanya kitu mzuri kuliko hiyo if he is sincerely ashamed of what he said and concerned about the unity of Kenya.